Morning. Amen. The Lord is good. Thank you so much, Pastor Maina and Pastor Lydia, and also the Ministry of Praise and Worship, and the great team I can see at the back there, on my left, on my right. God bless you. And also together with Pastor Alphonse and Rose. Asante sana. Nashukuru sana kuwa pahala hapa. I remember the last time I was here, it was during the fundraiser. I don't know, last year? It should be last year. But God has allowed us to be back here. Once again, at least we can hear the word of God together. And the Lord is so good. My name is James. I minister in New Life Covenant Church, a place called Mugutha. Mugutha is in Juja, not far from where Pastor Maina and Lydia and their family lives. Wherever they are there, I am their pastor. Hallelujah. So they have their home pastor there. Their home pastor is Pastor James. Are we together? So every time you go to a new place, make sure that you have a pastor. Are we together? So I'm so much privileged to be in this place. Na zaidi kupewa nafasi ya kusimama katika madhabahu haya, ni sichukui kwa kawaida, but it's by grace of God. Amen. I remember we had agreed some times back that Maina, mchungaji, will bring these young people to our church one day. Now, 2 years down the line, almost 2 years. I don't know what is going to happen. So bring them. So we should plan, eh? And then I'll also bring my team here. Are we together? Then we can have what we call exchange program. Mtuite kesha hapa kama hii, ama hii challenge. WEEKEND CHALLENGE, eh? Asante sana. Nataka kuhubiri kwa muda mfupi and then tuombe. I feel that my heart is so heavy, matters prayer. So I want to speak very briefly and then we pray for the time that God has given us. Bwana Yesu asifiwe. I want to read the scripture in the book of the same book, that is Galatians chapter 5. And of course, we read the same text. That is chapter 5 and verse 16, right? Verse 16 and 17. But allow me to read verse 1 before I read verse 16. The Bible says, "Stand fast therefore in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with a yoke of bondage." Then we move to verse 16 now. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Now, allow me to read another scripture. That is the book of First Corinthians. Should be there. Yes, First Corinthians. Okay, let's read Romans. Let's read Romans. We read Romans chapter 7. We read Romans chapter 7 and verse 7. Romans 7, chapter 7 and verse 7. Just a few there. What shall we say then? Is the law sin? Certainly not. On the contrary, I would not have known sin except through the law. For I would not have known covetousness unless the law had said, "You shall not covet." But sin, taking opportunity by the commandment, produced in me all manner of evil desire. For apart from the law, sin was dead. I was alive once without the law. But when the commandment came, Sin revived and I died. Hallelujah. And the commandment which was to bring life, I found to bring death. For sin taking occasion, the commandment deceived me, and by it killed me. Therefore the law is holy, and the commandment holy and just and good. Law cannot save from sin. Has then what is good become death to me? Certainly not. But sin, that it might appear in the producing death in me through what is good, so that sin through the commandment might become exceedingly sinful. For we know that the law is spiritual, but I am carnal and sold under sin. Gracious Father, Lord of our God, we thank you this evening. Holy Spirit, we thank you because you have taken the preeminence in this meeting in the name of Jesus. Lord, we thank you as we speak the oracles. Let us speak them with boldness, courage, insight, truthful, honest, that will bring change and transformation and uplift our lives beyond measure in the name of Jesus. As the Bible says, it's precepts upon precepts, word upon word. Today we shall say a part, and tomorrow, as we did yesterday and the other day, for your own glory. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, and all of us we say amen. Hallelujah. I hear that yesterday was fire here through Pastor Radia. And I'm very happy to hear what Jerry was giving us some appetizer, what happened yesterday. She's a good student, I can tell. I like that because I could even follow those points very clearly. And nataka kusema hivi ya kwamba Mungu ametuita ili tutembee katika maisha ya roho, walking in the spirit. And that's exactly what the Bible is reminding us this evening. And Mtumishi Paul ananena in what we call a contrast. He's giving what we call a contrast and a comparison. He's comparing two parts of life. Anakombea mambo ya maisha ya mwili na anakombea maisha ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo, baada ya kufanya that comparison, there is an invitation. And the invitation is very easy and very simple, but also very, very difficult. That is calling us to live the life of the carnal, the life of the flesh, and to walk in the life in the spirit. Praise Jesus. And I could see Apostle Paul when he was writing to this church of Galatians, and the basis of this writing is the book of Acts chapter 15 from verse 1 and the following. Alikuwa anaandikia kanisa hili kwa sababu alikuwa amerudi kule Jerusalem with the question of what we call the Gentile question. Na kulikuwa na mambo mengi sana kuhusu sheria ambazo zilikuwa zimewekwa na Wayunani, zilikuwa zimewekwa na Wayahudi, the Jews. Na sasa mtumishi Paul ameenda kuhubiri kanisa, ameenda kufanya injili katika mataifa ya Wayunani, the Gentile land. And the question came, matters to do with the circumcision of the body. Kwa sababu walikuwa wanafuata sheria na walikuwa wanaona kwamba ni lazima sheria zile zifuatwe kikamilifu. Lakini mtumishi Paul anajaribu kubadilisha mawazo na nia yao ya kwamba kusudi kwake Yesu Kristo kuja, hakuja kwa sababu ya sheria ama kudhibiti sheria ambazo zilizoko, lakini alikuwa kuje aondoe sheria ambazo zilizoko na aondoe ya kale na alete mapya. And the newness that we are speaking here is the newness in matters to do with the grace. Because we cannot receive the grace of the Lord if we walk in the carnal life, but we should walk in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. There must be what you call a disconnect From the life of the carnal and the life of the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa ukiendelea na ule ukurasa wa Galatia 5, utaona ya kwamba kuanzia 19 amenakiri bayana ya mambo 14 na kuongeza ambayo inadhihirisha mwili. Mambo 14 na inazidisha. Bwana Yesu asifiwe. That could be our challenge. Sometimes I remember preaching to young people because I was a youth pastor for many years, and I spoke to them na tukasoma moja baada ingine na nikawaambia waendelee wakiweka tick. Hebu tusome, hebu tufikiri, hebu tusome hapo. Tuweke tiki tena hapa. Hii mambo ya kwanza tuanza mwanzo ya mwili, alafu tuende ya roho. Ili tuache ya mwili tuchukue ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Mtumishi Paul anasema nini hapo Galatia 5:19? Mtumishi Maina? Ehe, sikiza. The work of the flesh are manifest. Continue. Ehe. Yes. Yes.
Idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like, of the which I tell you before, as I have also told you in the time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Can you continue reading up to 24?
But the fruit of the Spirit is love.
But the fruit of the Spirit is
love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. And they that are Christ's have crucified the flesh with the affections and lusts. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
Amen. We want, thank you, thank you, thank you, Pastor. Verse 24 is a good verse that I love. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. So my desire and my prayer is ya kwamba challenge hii kuna mambo tutawacha na kuipeleka msalabani. Kuna mambo, bayana ya mambo ambayo inatusumbua katika maisha, tutayawacha na tuyapeleke msalabani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeitwa kwenye karamu. We have been called in the feast and to enjoy the feast. So we cannot enjoy the feast of the kingdom of God if we continue indulging ourselves with the matters to do with the flesh, which Apostle Paul calls them the carnal mind, the carnal desires. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni vizuri tukaweza kuenenda kulingana vile Bwana angetaka tuenende, na tuache ya kale na tushike ambayo ni mapya, na tukaweza kutembea na kukimbia na ukweli ule, kwa sababu tukitembea ndani ya Roho hatuwezi kujikwaza na hatuwezi kukua katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ is our Passover. So meaning when he came na akawa Passover yetu, Pasaka yetu, alibeba dhambi zetu zote. Bayana ya zile ambazo tumezisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:19 ambazo ni 14 na kuongezea. Na akasema ya kwamba na tuige upendo na amani na uvumilivu na bayana ya mambo yale ambayo tumeyasoma. Kwa sababu gani? Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo ameondoka na tumeweza kuzalishwa Pamoja na yeye kwa sababu ya damu yake Yesu Kristo, na sisi bado pia tumefanyika kuwa viumbe vipya. As far as we are new creation, the Bible says we are new creation. The old has gone and the new has come. So there is no way we can mix the old and there is no way we can mix with the new. The new must go and the old must go, and we should embrace the new. And the new that we are talking about here is walking in the Spirit. Walking in the Spirit. I feel my heart telling me there are some things the Lord wants to release upon our lives, but there are some issues that we are putting across. Ni kama veil. Wakati Yesu Kristo alipoagizwa msalabani na akafa na akazikwa na siku ya tatu akafufuka na akapaa, wakati alipokuwa anakata roho, jambo moja lilifanyika. Pasia ya hekalu ilipasuka kutoka pale juu ikielekea chini. Hivi ni kusema kwamba yeye mwenyewe ameenda juu na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba kulingana na Waebrania 4, na hivi kwamba sisi pia tumeweza kuzalishwa pamoja na yeye. Kwa hivyo hatustahili kutembea katika njia ya dhambi ama njia ya carnality, lakini tunastahili kumwangalia pale juu na tuone ya kwamba kuna mmoja alishinda mambo yote, nasi pia anasema ya kwamba tutashinda. I want to say you can also be able to do it. We can be able to do it. We can be able to overcome in the name of Jesus Christ. We can overcome every challenge that comes along our life. It doesn't matter what happens, but one thing I know, the old must go and the new must come. The carnal mind must go, and we should walk in the Spirit in the name of Jesus. Hallelujah. Mtumishi Paul ananenea kanisa la Wakorintho 5, wa kwanza 5, 6 na 7. Anasema ya kwamba je, si je ya kwamba there is what you call unleavened, kuna unga. Ukiweka unga ikiwekwa ile dove chachu, ukiweka kachachu kadogo, ile unga hufura yote. Si ni kweli? Najua kwamba kuna watu wanapenda kupika mandazi hapa. Wanapenda kupika mandazi na keki. Ukiweka kadogo, hata unga ukiwa mwingi namna gani, yote inafurisha. Are we together? Na kwa hivyo mtumishi Paul anatoa mfano mzuri, anasema ya kwamba hiyo kaunga kadogo ambako ni kachachu, kakiwekwa kwa unga mwingi, basi ile kachachu kanasumbua ile unga mpaka inapasuka, inapaa. Na anasema ya kwamba hakuna haja ya kuwa na hata kachachu kadogo. We should not compromise. We should patch out the old leaven to build or to build up what we call a new lump. Bwana Yesu asifiwe. We should do away with the old leaven and come up with a new lump. Ni kama mtumishi Paul ananena kuhusu mambo ya, ni kama alikuwa anapenda sana mambo ya upishi wa keki. Unajua walikuwa desturi zao, walikuwa wana, what do we call it, baking, eh? Wanaota, eh? Is ota? Oka something, eh? Hiyo namna hiyo walikuwa wanatengeneza. Kwa hivyo waliangalia akasema kwamba atatoa mfano pale, na akamwambia kwamba ni vizuri watoe chachu zote katika maishani mwao. Kwa sababu gani? Yesu Kristo amekuwa Pasaka. Tukijaribu kuweka chachu ndogo katika maishani mwetu, iwe ni hali ya mawazo, na imetajwa hapa, iwe ni hali ya kuenenda katika njia ambazo hazifai mbele za Mwenyezi Mungu, hasitumfurahishi, hatuwezi kumfurahisha. So the big question that we need to ask ourselves, then how do we go about becoming a new creation and walking in the fear of the Lord? We cannot be able to do it by ourselves. But the blood of Jesus Christ is sufficient. Number one, the blood of Jesus is sufficient. Every time you come across a challenge that want to take you away from the mercies of the Lord or want to fix you in the sin, always call upon the blood of Jesus.
The blood of Jesus Christ is sufficient. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Ole wao wale ambao hawana damu ya Yesu Kristo katika mimo ya milango yao. Wanaisraeli wakati malaika wa kifo alipokuwa akitembea na kuwa all the firstborn sons of the Egyptians. Je, wale ambao walikuwa ni Wayahudi na mimo yao ya milango haikuwa na damu, je, pia watoto wao waliuawa? Ni kweli waliuawa, lakini tukiweka na tuite na tutembee na tukiri damu ya Yesu Kristo katika maishani mwetu, basi tutatembea tukiwa viumbe vipya, ya kale itaondoka, hata mawazo ambayo inaletwa na adui haitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi tatu za kushinda dunia hii. Dhambi ngapi? Kuna dhambi tatu, na hizo dhambi tatu zinaletwa na majaribio mara tatu. Jaribu la kwanza linaletwa na mimi, your mind, ourselves, the way you think, the way you talk, the way you see things. Na hivyo ndivyo mtumishi Paulo alisema, je, vita vinatoka wapi bayana yenu? Zinatoka katika mioyoni mwenu. Haleluya. Mawazo. Usikubali, we kubali, wanasema hivi, kubali nyoni ijenge kiota kwa kichwa, lakini usikubali itegee mayai. Eh? Kwa sababu ikitega mayai ni kusema kwamba itazalia pale. Kwa hivyo wazo kidogo ikija katika mawazo, damu ya Yesu Kristo, sitakubali kuanguka, sitakubali kufanya kama vijana wengine, sitakubali. Damu ya Yesu Kristo, njoo. And God is so gracious. The blood of Jesus Christ is sufficient because the old leaven should be renewed with a new lump. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ingine ambayo tunapitia ni dunia. Dunia tu, watu kule, dunia huku. Wengine wataka tuende kule, wengine wataka tufanye vile, wengine wataka tufanye mambo mengine. Dunia pia inafanya kitu kinaitwa influence, inatu influence negatively na kututoa kwa Mungu. Lakini damu ya Yesu Kristo inatosha. The blood of Jesus Christ is sufficient upon our lives. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya tatu ni shetani mwenyewe. Even the devil has a place in our lives. But how can we defeat the devil? Number two, by the word of God. Neno la Mungu, the word of God is sufficient. Kile ambacho adui shetani anakiogopa sana katika maisha ya mwaminio ni neno. Kwani Yesu Kristo alimshinda namna gani? Si alimshinda kwa neno? Wakati alipofunga siku 40, wiki 6, amekaa kule nyikani, ametokea naye yule mjaribu amejileta, naye anajaribu kumjaribu na mambo matatu yale ambayo mtumishi ametaja hapa, anamtesa na mambo ya kukula na mambo ya kujiinua na mambo ya nini, lakini yote Yesu Kristo akasema ya kwamba it is also written. It is written. You should have a sufficient deposit of the word of God in your heart. Tuwe na neno la Mungu katika mioyoni mwetu. Let us remove the written word from the Bible and let us have a deposit in our spirits, in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Siku ingine jana nilienda ofisi fulani, na wakati nilipoingia nikajua katika ile hali mambo mawili inastahili nisimame na neno. Na wakati nilipoingia katika ile ofisi nikapata ile ofisa, nikamwambia kwamba ofisa wa NSSF, nikamwambia nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mchungaji na mimi nahubiri neno. Je, wewe umeokoka? Sasa kwanza nikamweka down. Sasa already sasa nimemweka down. Sasa hata ile maswali alikuwa ananiuliza ikawa mepesi kwa sababu nimechukua authority. Do you know what the word of God does? Inakupatia authority.
The word of God gives you authority over some other spirits. And even to the young people, because I can see the majority here. Every time you go to a place, can you please say, "I am so and so and I'm saved"? Kulikuwa na wazo lingine hakuna, haliwezi likapitia hapo sasa. I normally tell my young people, always say, wherever you go to a place, say, "I am so and so and I am saved." Salvation is very important. And you cannot say you are saved if you do not have the word of God in your life. Why? The old leaven must go and the new lump must come. And the new lamp is the lamp of the Spirit, because we are told to walk in the Spirit. Yule ambaye anatembea na roho hawezi akajikwaa. Kwanza anatembeanga akiwa na mabega yakiwa juu, kwa sababu anajua ya kwamba yule ambaye ni mwokozi wake amemuokoa na amemuokoa kabisa, na yeye hawezi akacompromise maisha yake na mambo ambayo ni ya kupotea. Tuseme ya kwamba we shall not compromise our salvation na chakula kinaitwa dengu. Ni nani aliuza urithi wake kwa dengu? Esau. Vijana, hatutauza urithi wetu kwa dengu na chipo, chapati na marodi trip na mahaihai. Tuseme hatutakubali, hatutakubali. Kwa sababu gani? Tumeamua ya kwamba hatutafanya mambo mengine inafanyagwa na vijana wengine, hatutafanya mambo mengine inafanyangwa na wamama wengine, ambao mtumishi Paul anamwambia Timotheo, na mjichunge sana na wamama ambao wako na wamama wa kizee, kwa sababu wamama wa kizee ni wamama wa mushene. Wamama waseme ya kwamba I will not compromise with the other women of the mushene. Ama namna gani? Sio ni challenge mzuri? Hata wamama wasema kwamba hatutajiweka chachu ya mushene, hatutajiweka chachu ya kukataa kuja kanisani. Kwa naambia kwamba kanisa sasa nitakuwa nikiwaita, nitakuwa nikifanya the ministry inaitwa the extra ministry. The extra ministry ni ya kujua nani ya kuja kanisani. Wewe hukuja Sunday, ulikuwa wapi? Sio si wewe. Ni kama kanisa yetu na I'm pointing my church, our church there. Bwana, wewe kwa nini hukuja Sunday? Kuja hapo tutolee ushuhuda. Ulikuwa wapi? Na usituambie mambo matatu. Usituambie ulikuwa kazi, that is number one. Usituambie ya kwamba kuna marafiki walikutembelea, that is number two. Na number three, usituambie nilisikia tu namna hivyo. Unajua kuna kusikia namna hii, namna hivyo. Lakini ikiwa ni jambo lingine, pia viongozi wa vijana wajue kwa nini kijana hakuja. Kina dada wajue ni kwa nini mama hakuja. Kwa sababu gani? Tungetamani wapendwa wetu waone Mungu. We want them to see God. And therefore, the only way we can make, kuna wengine tutabeba. Pastor, kuna wengine literally tutawabeba, karibu kuwabeba, kuwasukuma na neno. Kwa sababu neno linaleta ukombozi. The word of God brings forth the deliverance. Are we together? Kwa sababu neno la Mungu katika Waebrania 4:12 inasema kwamba ni kama panga ukatao kuwili. Tuwe na neno la Mungu katika maishani mwetu. Let us crucify our bodies. Let us crucify our minds. Let us crucify the desires of the flesh, the desires of the body. Let us purge them out. Tuyatoe yote, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Let me tell you something. Yoyote ambaye anatembea na Roho na atasaidiwa na Yesu Kristo kwa damu ya msalaba na neno la Mungu, na jambo la tatu, a commitment, kuamua sitafanya mambo mengine. You just make a commitment. You make a commitment in your life that there are some things I'll never do in my life. You commit yourself.
That is what we call a resolve. You make a resolve and say, there are some things I will not compromise in my life. Commitment to follow Christ. The singer sang, I have decided, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, turning back. That is called a commitment, a resolve. Ya kwamba kuna mambo hatutafanya katika maishani mwetu. That's a fair challenge to all of us. That we can commit ourselves and make a resolve, sema kwamba hatuta compromise mambo mengine. Can you be an isolated person in the village and sema kwamba ikiwa kuna kijana ambaye ameokoka katika mtaa huu ni kijana fulani. The goodness, I do not know your name. I only know Jerry and their parent. The rest I do not know them. Can they be able to pick around? During our time when I was a young man, as a young people, like a person like this one, kijiji chetu walijua kwamba kijana ambaye ameokoka ni mimi. Kwa sababu wakati nilipookoka nilikubali Yesu Kristo. Na nikawa the youth, wakati huo tulikuwa tunasoma kanisa lile la ACK. And I was the youth parish leader. A youth parish leader. So I could mobilize all the young people. So every time everybody wanted to see a young man who is saved, they could always go to James. Na kwa sababu walijua mimi nimeokoka, ikiwa kuna kazi inafanywa, kazi mzuri wanataka wafanyiwe kule nyumbani, ni mimi. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba kijana ambaye ameokoka ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Hata ikiwa ni kuchimbua viazi, hatabeba. Atalete zote. Akiwachiwa kazi afanye, ataifanya vizuri. Ataifanya vizuri. I made a resolve ya kwamba nitafuata Yesu Kristo. Na je, unajua kwamba kufuata Yesu Kristo sio kutupa? Sio kudhuru? No, it's not. Following Jesus Christ is not throwing. No, it can't happen that way. Because following Jesus Christ means life and life evermore. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hivi ninapoendelea kumalizia ili tuombe kwa dakika kidogo. Ya kwamba let this challenge remind us the greater work of the cross. Kazi kubwa ambayo ilifanyika msalabani. Na tufanye hima na tufanye bidii. Kwa sababu ni kufanya bidii. Ni kufanya bidii. Wokovu namba ya 4 ni bidii. Bwana Yesu asifiwe. We need bidii. Tuweke bidii katika wokovu. Sasa wale ambao hawakuja katika mkutano wa challenge watasikia kwamba ni vizuri kutembea katika mambo ya roho? Hawatasikia. Labda watakuja kukumbushwa kesho hapa wengine. Lakini ambao wamekuja hapa, sisi tumewekwa ndani na tumeingia ndani na tumezama ndani na tumelewa katika hali ya roho. Kwa sababu gani? Tumefunzwa ya kwamba kuko na mwito mkubwa ambao Bwana ametuita nao. Bwana Yesu asifiwe.
Wa milele.
Hallelujah.
Baraka.
Oh, ni hii inatoa sauti ama ni wimbo? Asante, yote iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanye uamuzi kama ule mtumishi Paul alifanya katika Wafilipi 3 mstari wa 10. Akasema hivi, that I may want to know Christ. I believe we can lead that one. Nataka kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Hallelujah. I'm almost there now. May the Lord help us in Jesus' mighty name. The Bible says in Philippians chapter 3 and verse 10 that this is a prayer of Paul. In fact, it's a prayer. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Having fellowship with Christ means kuna mambo tutawacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ushirika na Mungu ni kusema kwamba kuna mambo tutawacha. Kuna mambo Mungu atatusaidia tuache.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu atatusaidia katika mioyo yetu, na tuseme ya kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu, lakini yeye ako na uwezo wa kuleta mabadiliko katika maishani mwetu, na ili tuishi katika maisha ya ushindi. Furthermore, the Bible calls us we are more than conquerors in Christ Jesus. Katika Warumi 8. We are more than conquerors in Christ Jesus. What can separate us from the love of God? Ni mambo madogo madogo kwa sababu hatuna no way. But at the appointed time.
Yes.
Yes, it must go like that. At the appointed time. So faithful. He will come to us and fight for us. Bwana Yesu asifiwe. I want to stand on our feet in Jesus' name. Tusimame kwa miguu yetu. Nataka tufanye ombi la ushindi kwa sababu kuna Mungu mbinguni ambaye atatushindania. Mkutano haukutengezwa tu kwa sababu ulitengenezwa, lakini ulitengenezwa kwa sababu kulikuwa na kusudi nzuri ya kwamba kuna mambo ambayo tunastahili kuyawacha na ili tukaweza kuyashika yale ambao Bwana angetaka tuyashike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba hata ikiwa mambo yote tutayawacha, kuna mmoja ambaye hatatuacha. Yesu Kristo will never leave us. As the Bible says, he'll never leave us, neither forsake us. As the Bible says, the book of Psalms 24, the King, the earth is the Lord's and all its fullness. The world and those who dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the waters. Who may ascend unto the hill of the Lord, all who may stand in his holy place. He who has clean hands and a pure heart. May the Lord create a new heart in our lives. Baba, tuumbie mioyo safi. Baba, tuumbie mioyo safi. Mwandishi wa Zaburi 24 anasema kwamba he who has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully, he shall receive blessing from the Lord and the righteousness from God of his salvation. This is Jacob, the generation of those who seek him, who seek your face. Lift up your hands, O you gates, and be lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Let us invite the King of glory in my life, in our lives, and we should surrender before the King, the King of Kings. We cannot be able to make it by our own strength. We cannot be able to make it by our own standards. We cannot be able, but by the power of the Holy Ghost, by the power of the Word of God, by the power of prayer, it is possible. May the Lord open up those doors. May the Lord open up those gates in the name of Jehovah. Let us walk before the throne of grace with the confidence, because he has punched away all our sins, and therefore we can go before him with the sincerity, with all the confidence, and say, Lord, we have come before you. Fight our battles. Ramashakatarababo sinderibikata. Robo shenderebayanda. Lift up your hands, O you gates. Lift up your everlasting doors, and the King of glory shall come in. Let us invite the King of glory to enter into our hearts and say, we cannot be able, we cannot even be able to do much things. We cannot be able even to live our own righteousness. But Lord, punch away all the old self, punch away the old self, punch away the sins of the old, punch away the carnal mind, punch away the old mind, punch away the old life, and create in us a new way, create in us a new door, because there's a new door the Lord has opened. Create in us a new life in the name of Jesus. Rabakoshekarababo. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Who is King? Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is the King of glory. Father Lord, in the name of Jesus, we thank you because you have a faithful God upon my life. You have a faithful God upon our lives today. We thank you because of the invitation The sincere invitation that, Lord, we walk in the spirit, not in the flesh, not in the carnal. We cannot be able to do it by our own strength, but by the power of the Holy Ghost. Lord, help us. Christ, help us. Oh, the blood of Jesus Christ is sufficient upon my life, is sufficient upon these people, is sufficient upon these saints of the kingdom. Lord, I pray. Rabashandalababo. If you can speak in tongue, ikiwa utaweza nena na lugha, fungua kinywa chako. Sema, siwezi kwa nguvu zangu. Hatuwezi kutembea na Roho kwa nguvu zetu. Changamoto ni nyingi, ni kweli. Changamoto ni nyingi, udhaifu ni mwingi, lakini kuna yule ambaye anatusaidia, kuna yule ambaye anaweza, kuna yule ambaye anatushika mkono, kuna yule anasema inawezekana. Yeye mwenyewe alishinda na akasema, kwa sababu nilishinda, hata nyinyi mtashinda. Hatuwezi tukashinda kwa nguvu zetu, lakini damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu ambalo ni jina kubwa kuliko majina mengine yote. Jina hilo ni msaada, jina hilo lina uwezo, jina la Yesu lina uwezo, damu ya Yesu ina uwezo, jina la Mungu, the word of God is powerful. Baba, utusaidie, utushike mikono, fungua malango, fungua malango, tu tayari. Baba, utusaidie, shughulika na maisha yetu, shughulika na maisha yetu. Baba, shughulika na maisha yetu, shughulika na maisha yetu. Wanafunzi waliambiwa waombe angalau lisali moja, lakini wakasema roho inataka, lakini mwili unakataa. Ukaangalia ukaona udhaifu wetu. Baba, twajua kwamba tuna udhaifu. Wasema ya kwamba tuache kutembea na njia za mwili, wasema tuache kutembea na njia za kale, wasema ya kwamba sisi ni viumbe vipya, wasema ya kwamba umeweka upendo ndani ya mioyo yetu, umeweka amani ndani ya mioyo yetu, umeweka subira ndani ya mioyo yetu, umeweka kiasi ndani ya mioyo yetu. Baba, ni asante, tutembee katika haki. Wacha Baba, ondoa mavazi ya kale, remove away all the old garment, mavazi ambayo ni ya chuki, mavazi ambayo ni ya fitina, mavazi ambayo ni ya mwili, utuvalishe mavazi ya utukufu, mavazi ya utukufu, mavazi ya ushindi. Baba, twaomba utuvalishe mavazi ya utukufu, mavazi ya ushindi. Twakiri na tunasema tutashinda, kwa sababu ulishinda, nasi tutashinda. In the name of Jesus. Rababashandalababura. Inua mikono yako mbele za Mungu. Sema, it is possible. It is possible. It is possible kutembea katika njia za haki. It is possible kuacha ya kale. It is possible kutembea na Mungu. It is possible kutembea na Roho. It is possible kusema la. Inawezekana kusema dhambi la, lakini ukweli hawa sawa. Oh God, help us. In the name of Jehovah. Baba, ni asante kwa sababu ya kanisa hili la Gosheni. Baba, tuomba ya kwamba utainua mchungaji, utainua Redia, utainua familia yao, utainua wamama, utainua kina dada, kina wazee, kina baba utawainua, vijana wetu utawainua, watoto wadogo utawainua. Baba, ni asante kwa sababu ya kisima hiki, ni asante kwa sababu ya madhabahu haya. Wengine wengi watakuja na watasema walibarikiwa wakati walipokuja hapa. Baba, ni asante kwa sababu utawainua. Twasema ni asante kwa sababu utawapigania ambao wanapita changamoto. Baba, tuomba ya kwamba uwapiganie changamoto hizo katika jina la Yesu Kristo.
Baba, watanena kama Daudi akasema, alikuwa mdogo siku moja na sasa amekuwa mzee na hajaona mwenye haki akiwachwa na Mungu, katika jina la Yesu. Lord, we bless you. Baba shanda la babora. Inua mkono wako mbele za Mungu, sema ya kwamba hatuwezi kwa ni nguvu zetu. We surrender before the Lord this evening. God help us. Baba utusaidie, Baba utusaidie. Baba, ni asante kwa sababu ya ongezeko. Wasema tukitembea katika hali ya haki, if we walk in righteousness. Wasema ya kwamba kutembea katika haki ni hazina. Walking in holiness is a heritage, is a great wealth, is a great riches that we cannot compare with the temporal things of life. Lord, we pray, help us. We surrender before the mighty power of God. Holy Spirit, take the preeminence. Take over now. Take over our lives. Take over our lives. Take over. Take over. In the name of Jehovah. Rabba Shantala Babu. Oh, Rama Shitala Kalamasa. Because you have a faithful God. In Jesus' mighty name. Allow me to pray. You might be there and you are saying, God, do not pass me today. You can lift up your hand. We pray together. And I know the Lord is going to bless you as he blesses us as well. You might be there. You have a need and you say, God, I pray, do not pass me today. Lift up your hand wherever you are. I also lift up my hand because I say, Lord, as you make this special visitation, do not bypass me. Remember me. Remember my family. Remember my children. Remember the church that we minister to. Remember my life. My life is in your hands, oh God. Father, Lord, I thank you. Baba, tuwasema ni asante kwa sababu ya mikono ambayo imeinuliwa. Wasema ya kwamba tukiinua ni ishara ya kuamini Mungu mkuu na kunyenyekea Mungu ambaye anaweza mambo yote, Mungu ambaye anatazama vilindini vya mioyo yetu, anafahamu udhaifu wetu. Baba, ni asante kwa sababu haja na hoja za mioyo yetu utashughulika nayo. Shughulika na haja, shughulika na haja za wapendwa hawa. Wengine wanatafuta kazi, labda kuna mlango umefungwa pahali. Katika jina la Yesu ninakiri ya kwamba huo mlango utafunguliwa, huo mlango umefunguliwa, mlango wa kazi umefunguliwa sasa, mlango wa kazi umefunguliwa sasa, mlango wa biashara umefunguliwa sasa, mlango wa afya nzuri umefunguliwa sasa katika jina la Yesu. Wengine wanainukiwa na maadui wao, tunazima milango hiyo, tunazima milango ya kuinukiwa na adui katika jina la Yesu. Neno la Mungu lasema all the powers, nguvu zote za shetani zimewekwa chini ya miguu yetu, zingine masukatai zote zimewekwa chini ya miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Damu ya Yesu Kristo huokoa. Damu ya Yesu Kristo inaweza mambo yote. Shughulika na haja za mioyo yetu. Baba, ni asante. Tunanena barakata kwa sababu ya kesho. Ni asante kwa sababu ya wale ambao watakuja kesho katika kanisa hili. Tunanena uzima juu ya maisha yao, tunanena baraka juu ya maisha yao. Wengine watakuja na waseme wangetamani kuokoka na wataokoka. Wengine watajiunga hapa, wengine watatoka sehemu tofauti tofauti, kulingana na neno la Mungu in the book of Ezekiel 43. Arabu sekata, kuna upepo utavuma kutoka upande wa mashariki, upande wa kusini, all the four directions of the wind. Lord, I pray, may the Lord bring them in the name of Jesus. We bless you, we worship you, because you are faithful God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, we pray. Amen. Amen. Pastor, I feel maybe you don't do this. Maybe you don't do this. But I feel compelled that we do it. We give an offering. We can give an offering.
If you have, if you don't have, don't feel bad, but we can give an offering. There is a good chondo here. As I welcome Pastor, kindly come, Pastor, as we give an offering in Jesus' name. God bless you. God bless you. God bless you in Jesus' name.